للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Allah azza wa jalla, uungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile manasara wanavyoitakidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itikadi ya utatu na mfano wake tutakuja kuiona biidhnillahi Ta'ala. Lakini ile ambayo tunaiona hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umma huu ana huruma nao, ana utilia umuhimu sana, kiasi kwamba mtume alipokuja kaja kubainisha yale ambayo yamepotoshwa na wale waliotangulia. Na hivi umma ufahamu kwamba mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa watu wote, lakini umma ufahamu kwamba hivi vitabu ambavyo alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Injili, Taurati, Zaburi, vilikuwa vimeingiliwa na matendo ya wanadamu mabaya, wakawa wamebadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa inaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa umma huu kamtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana mtume sallallahu alaihi wasallam akawa rahmatan
Lil alamin. Mashaallah.
Bali pia ni kuonyesha rahmatullah ala al-umma,
Allahu akbar. Shekhe, wallahi umenitangulia yani kabisa, yani nilikuwa nataka nizungumze hasa.
kwa sababu rahmatullahi ala al-umma katika hadithi asema inna Allaha sakata an ashyaa rahmatan lakum fala tantahikuha, Allah amevinyamazia baadhi ya vitu vingi kuvitafuta tafuta kuelezwa ambayo kwetu sisi kwa hikma anayojua Allah nayo twayaona mazito na mengine yamenyamaziwa.
Rahmatan lahu.
Tumenyamazia.
Seuzi angeyanyama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tumekutana tena katika kipindi kipendacho, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, kipindi ambacho kinaongozwa na idadi ya mashekhe kama vile nyuso ambazo umezoea kuziona katika kila siku kwenye kipindi hichi, Shekhe Ali Nasr pamoja na mashekhe Ali Zubeir na mimi ndugu yako ambaye ni mwongozaji wa kipindi hichi. Biidhnillahi taala, leo tutaondokea katika Suratul Maida katika aya ya 18 ambayo inazungumzia madai ya Mayahudi kwamba wao ni Shaabullahi al-Mukhtar, ndio taifa ambalo limeteuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata kama itakuwa ni kweli, basi sio baada ya umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naomba niwakaribishe wa mashekhe ambao tupo kwenye kipindi hichi. Mashekhe, karibuni sana. Jazakumullahu khair.
Shukran, shukran.
Jazakallahu khair. Aya ya 18 pamoja na aya ya 19 na mpaka mwisho huku tutajifunza mambo mengi sana. Watu ambao wamewaua mitume, wamewatelekeza mitume, wamewasaliti mitume. Na kuna kauli ambayo imetajwa na shekhe wangu Shekhe Ali Zubeir, nafikiri hii itajikariri sana hapa. Na shekhe, wakati mwingine kuna mtu kipindi kilichopita hajakipata, kuna baadhi ya pointi zile mama hasa zikigonga katika aya takiwa tusizisahau kuweza kuzitaja, kwamba uovu wakati mwingine unaweza ukawa ni sababu ya kurithi baadhi ya vizazi vitakavyofuata. Mayahudi wambaki ni wale wale Mayahudi, hata kama tunaoishi nao sisi sio wale waliotukana mitume, sio wale ambao waliwaua mitume, lakini tabia zile zile za wazazi wao ndizo ambazo tunazoziona zipo wanazifanya hawa.
Manasara wale waliotajwa kwamba wana huruma na wana ukaribu zaidi na mapenzi na waumini, tunawaona vile vile ilivyosema Qur'ani bila ya mabadiliko. Na hii ni miujiza ya Qur'ani inavyozungumzia vizazi, hakuna mabadiliko yoyote.
Wana kanuni ya damu,
Naam, mashallah.
kanuni ya damu na machozi.
Sheikh, kwa sababu mimi nakujua sana katika aya za kuzungumzia mataifa haya, nikuachie wewe. Waqalat alyahudu wan nasara nahnu abna'ullah wa ahibba.
Naam, kwamba Mayahudi na Manaswara wanasema kwamba sisi ni watoto wa Allah na ni wapenzi wake, kwa sababu wajua mtu ukishampenda apatwa na shay min alghurur, yani anapatwa na kitu cha kujidanganya na kujiona yeye ni zaidi.
Mashallah.
Sasa walianza kujihusudi wenyewe, kwa sababu wewe umependwa au umepewa majambo mpaka wajiona kuwa wewe ni mtoto wa Allah, mtoto wa Mungu. Ha?
Wazito sana.
Sasa hii asaba shay'un min alghurur, au umekuwa na mamlaka mpaka wasema ana rabbukumul a'la. Sasa hawa walipendwa sana, bali wana kitabu kinaitwa Talmud. Katika hali hii ya kujiona hivyo, basi baadhi ya maneno yao kwamba watu wote duniani ni kama punda au nguruwe au mbwa.
Oh.
Talmud ndio katika, na ndio maana ukimuua Myahudi mmoja ulimwengu mzima wapiga kelele.
Sahihi.
Na kwa misingi hii wameweka propaganda duniani za taarifa ya habari, na wana kitabu chao protocol za nini, za kanuni za Mazayuni. Yani wao katika kwa sababu gani nasema hivi? Mtu yote anayekupiga ujue ashakumwilika, na mtu yoyote anayepiga vita ujue tayari amekusoma. Na hii pale Allah aliposema yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua mtume kama wanavyojua watoto wao.
Abna.
Kwa hiyo kumjua mtume manake ni kujua Uislamu, kwa sababu Uislamu wote uko kwenye Shamaili Muhammadia, muongozo wa mtume na yeye mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu
Au yaarifunahu, wanaijua Qur'ani kama wanavyojua nini watoto wao.
alaihi watoto wao.
Sasa kwa misingi hii walivyojua kwamba hii Qur'ani ilivyofedhehesha mambo yao na yamewekwa wazi yakafunguliwa, na alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kuweka wazi, basi waliusomua kwa Uislamu kwa kina, wajue kwamba je, tutaupotoshaje ulimwengu na wao waonekane ni watu bora. Sasa kwanza walijiona kwamba sisi Allah anatupenda sana, lakini naye mtu akipendwa basi ajitia hasadi. Ukimpenda mtoto mara nyingi au akipendwa, hawa ndugu waweza kumfanyia hasadi bila kisa. Angalia mfano tu wa Nabii Yusuf, kama anavyosema katika riwaya, asema mimi kupendwa kwangu mimi ndio nilipopatwa na hasadi nikaenda tupo kwenye kisima, na uzuri wangu kantia jela.
Sawa.
Mtihani. Sasa hawa wamepatwa na mtihani, na mtihani hautawaacha, lakini vizazi vimeanza, na kwa kuwa ni kanuni ya damu iko vile vile, kama ni o saa nyingine enda o au yachanganya vile, lakini zile tabia zipo, hazina kabila, hazina nini, hazina rangi. Sasa hawa wamepatwa na hali hii. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuhadharisha na pote hili.
Qul falima yu'adhibukum Allahu bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq.
Kitabu chao nimesema chaitwa Talmud. Wanasema kwamba wanadamu wote sasa na mbwa, sasa na nguruwe, sasa na punda, sasa yani si chochote. Kwa hiyo leo dunia hii wanafanya matukio mingi ya kuwamaliza watu, wala hayaonekani, lakini wakifanywa wewe tu, wao tu mmepinga haki za binadamu, mmefanya. Sasa walivyodai madai haya, Allah amewahoji kama nyinyi ndio watu bora, ni watoto wa mwenye Mwenyezi Mungu.
Qul falima yu'adhibukum bidhunubikum
Na waambie Muhammad, mbona mwaadhibiwa kwa makosa yenu?
bal antum basharun mimman khalaq.
Bali nyinyi sio kwamba ni watoto sijui wa Mungu au sijui ni wapenzi, nyinyi kama watu wengine walioumbwa.
Allahu akbar.
Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha.
Naam, yaghfiru liman yasha, humsamehe Allah anayemtaka na akamwadhibu anayemtaka. Mtu ambaye ni mtu mu'min anakosea, ima imjie neema ya Allah asamehe hapa duniani, basi ende peponi pasi na hisabu. Allahumma ja'alna minhum.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Au awe ni mu'mini lakini amertakibu al-kabira, hakuwahi kufanya toba, hata kwenda adhibiwa, na halafu akishaadhibiwa ije rahma ya Allah asamehewe yale madhambi yake. Jambo hili ni radi kwa vile vipote kama vile Khawariji wanaosema kwamba mtu akishafanya makosa akafa ala kabira, basi huyu ni motoni moja kwa moja, hatoki tena, mukhalladun finari. Na katika hadithi iliyo kwenye Sahihi Muslim ambayo bawaba al-Imamu Nawawi akasema babu akhiri nasi khuruja minan nar wa akhiru nasi dukhula fil janna. Huu ni mlango unaoelezea mtu wa mwisho ambaye atatoka motoni na mtu wa mwisho ambaye ataingia peponi. Akaeleza kwamba yakhrujuna minan nar, yani unasu yakhrujuna minan, kutakuwa na watu wanaotoka motoni humaman, weusi, kad imtuhishu, wameliwa nyama, wamebaki skeleton tu. Thumma yulqauna fi nahari alhayati, kisha watatiwa kwenye mto wa uhai. Fayambutuna kama tambutu alhibba fi hamili sayl, butuna kama tambutu alhibba fi hamili sayl, kisha wataota nyama kama unavyoota uyoga kando kando ya maji.
Mbutu mbutu
Onyesha kwamba Allah anasamehe watu hata kama tayari alishawatia.
motoni.
Na hii vile vile ni kuonyesha ukubwa wa aqida sahiha, kwamba mtu akifa hali ya kuwa amefanya madhambi makubwa, lakini bado ana mithqali ya akili aliyokuwa sahihi, basi huyu atapata neema ya Allah ya kutolewa motoni na kwenda peponi.
Mashaallah. Naam. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi almasir.
Na kwake yeye ndio marejeo, yeye ndio mmiliki anayemiliki mbingu na ardhi, na sote tutarudi. Kwa misingi hii, kama sote tutarudi, kwa hiyo tujiandae na marejeo kwamba tutakuwa nani, man nahnu wa man anta.
Naam. Na kwa leo
Sasa wewe ni nani?
sana.
Kiumbe dhaifu, kama alivyosema ndugu yangu mmoja katika baadhi ya maneno, jinsi mwanadamu alivyo kiumbe dhaifu.
Naam, inshallah. Sheikh, tumpe fursa Sheikh Ali hapa tukamilishe.
Ngoja kidogo nikwambie, hii ndi ukilikamua basi laleta faida, laleta mafuta watu wakapika, lakini ukikamuliwa, ukikosa pumzi wafilia mbali,
Sawa. Mashaallah.
au sivyo?
Mashaallah.
Kuna mdudu ukimkata mkia aota kichwa kule, na huyu huko akaota mkia, lakini ukikatwa mguu basi tena una mguu.
Kweli.
Naona tumwachie Sheikh Ali Nasoro aendelee katika nini hiyo,
Naam. Sheikh Ali kwenye aya ya 19 hapa ambayo Mwenyezi Mungu baada ya kutaja, angalia subhanallah, baada ya kutaja Mayahudi na Manasara akawaita tena. Yaani aya zinaonyesha huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ya ahla alkitab.
Naam.
na kuonyesha watu pia wapo.
Wapo wao tu. Ya
Wametajwa mara ngapi? Nyinyi mwasema hawapo. Yani wakati wa Mtume waambiwa pamoja na ukafiri wao, lakini kila tukienda kwenye surati Al-Maida ni ya ayyuhalladhina amanu ya ahlal kitab,
Tunakuta wanaitwa ya ahlal kitab.
ahla alkitab.
wapo.
Alhamdulillah. Naam Sheikh.
Na
Taban ya ahla alkitab, ukiangalia kwenye jambo lingine ni kuwakumbusha kwamba nyinyi mmebeba majukumu yapo kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mnakuwa katika hali hiyo?
Naam. Naam.
mwa wajinga.
Qad jaa, mnakuwa wajinga kwa nini? Qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum,
Kwa wale kumbe lafta nzuri iliyopo kwamba ya ahlal kitabu wanakumbushwa fuateni wahyi huu.
mnakumbushwa sio kama ya ukhta Harun,
Ya ukhta Harun.
wewe ni mdogo, ni mdada wa Harun. Harun ni mtu aina gani? Ya ahla alkitab, nyinyi watu ambao mmebeba kitabu mafundisho ya Allah, mbona mnakuwa hivyo?
Naam. Sheikh, tumalize tuna
Qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum, hakika amewajieni nyinyi mtume wetu anawabainishieni nyinyi, kama ilivyotangulia nyuma huko, anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tena ni kuwakumbusha pia, ukumbusho mwingine kuhusiana na Na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, rehema ya Allah kwao kuwaletea mtume, yubayyin lakum ala fatratin min ar-rusul, baada ya kupita kipindi ambacho hakuna mitume,
naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Hakuna mtume.
Yani wamekatikiwa, hakuna mtume, wakaona kwamba oh, hatuna mitume.
wamekatikiwa, hakuna mtume.
Hatuna mtume, tuko
Naam,
Sasa amekuja mwingine huyu pia ni katika mitume
hivi hivi tu. Antakulu ma jaana min bashirin wala nadhir, sije mkawa na hoja.
bashirin wala nadhir, sio na excuse yote kwamba mmetumiwa mtume na mkatumiwa mtume ambaye huyu mtume ndiye Bashir anayobashiria kheri na anayewaonya kwamba mkifanya makosa mkaachana mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala mtakuwa katika watu.
Twende mapumziko kidogo, alafu tutarudi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tutachukua mapumziko mafupi kisha tutarudi tena biidhnillahi taala. Baki pamoja nasi uweze kufaidika zaidi na zaidi inshallah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujadada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama ni mara mwanzo nafungua TV yako, basi kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, kikiwa na idadi ya mashekhe, na tulikuwa tumesimama kwenye aya ya 19 ambayo ina Mwenyezi Mungu akiwaita ya ahlul kitab, na alikuwa mshereheshaji wa aya hii ni Shekhe Ali Nasor akituelezea ahlul kitab wameletewa mitume wengi, na kila mtume akipita na kuja mtume mwingine, ili Mwenyezi Mungu kuwaondoshea hoja kwamba ma jaana min bashirin wala nadhir. Wale wameletewa mitume mbalimbali, na katika baadhi ya mataifa ambao wamepata mitume wengi inaonekana hakuna kama wao. Mitume wengi walikuja katika mataifa haya, na ni kuonyesha Mwenyezi Mungu alivyokuwa amewafadhilisha. Kuna aya mbalimbali Allah anasema wa inni faddaltukum ala alalamin, kwamba mimi nimewafadhilisheni kuliko viumbe wengine wote katika kile kipindi chao walichokuwa nacho kabla ya zama za umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Alami zamanihim
Kwa hiyo haya yote tunaweza kuyapata katika hizi aya, na tuendelee Sheikh wangu sehemu ambayo tumesimama
Naam. Moja ya vitu hapa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ahla kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir,
ya ahlul kitab. Wala nadhir, ya.
kuwaekea hoja, kuwasimamishia hoja kwamba msije mkasema kwamba hajawajia nyinyi anayewabashiria wale wanaofanya mema kwamba watapata radhi za Allah na kuingia peponi, na wale ambao wanaofanya maovu kwamba watapata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika moto. Lakini angalia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema faqad ja'akum bashirun wa nadhir.
Wala nadhir.
anna risala samawiya
Kwa nini ije bashir nadhir, bashir nadhir? Haya maneno yanaashiria kuwakumbusha umma na kuwatahadharisha umma hatari ambayo iko mbele yao iwapo atakwenda kinyume na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hiyo ni
Kazi ya mitume ya Allah ni kuwabashiria watu kheri, wale ambao watakaofuata manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakafuata mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao, hawa wataishi maisha ya bora kesho akhera, kule ambapo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema walal akhiratu la hiya alhayawan, ndio maisha hasa haya maisha duniani, wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, ni starehe zenye kupumbaza.
khairul lakum.
Sasa Bashir anawabashiria, lakini Nadhir anawaonya wale ambao watakaofanya uovu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu. Sasa hii pia Inarejea kule kwenye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya zake hizi ni bayinat mubin, kitabu mubin, kitabu chenye kubainisha kila kitu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja kitu na dhidi yake ili watu wapate kuelewa vizuri uzito wa hiki kitu, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamalizia kusema wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza, ni muweza Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu.
Qadir.
Kwa hiyo kwa sababu ya uwezo wake, uwezo wake ulikuwa mkubwa
Naam, ni muweza wa kuleta mitume tatran, yenye kufuatana mfululizo, na ni muweza wa kuleta mitume ala fatra, ikawa amekata yakawacha kipindi kikubwa.
bila kukatika.
Kwa hiyo hii ni kwa hikma yake na ni uwezo wake.
Kwa hikma yake
Na Allah ala kulli shay'in qadir.
Wa sehemu aya inayofuata aya 20, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin. Aya ya 20 inaonyesha neema za Allah kwa hawa watu. Nabiullahi Musa akikumbusha watu wake, na ni mtume alipata shida sana na wafuasi wake, na aya zitakazofuata tutaona namna gani kwamba Nabiullahi Musa alivyopata tabu na hawa watu mpaka mwisho wakamwambia idha fadhhabu anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun, nenda na Mola wako.
Bali kusema kwamba muluka anbiya wa muluka, kwamba pia katika pote lenu kuna wafalme, bali kuna mitume mengine ni anbiya na ni rusulu na muluka.
Na ni muluku. Na
Leo Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa ni mfalme na wakati huo huo ni rasul, au sivyo?
naam, sahihi.
Nabii Daudi,
Suleiman,
Nabii Suleiman, wote ni mitume na wakati huo ni wafalme.
Wafalme,
Waqala nabiyyun lahum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika.
Taluta malika.
Sasa kunao sasa ni wengine ni wafalme tu, lakini si mitume. Lakini Nabii Suleimani
Na ndio maana tunaona kwamba Allahu Akbar. Enyi watu wangu, kumbukeni neema za Allah. Idh ja'ala fikum anbiya, yani kutokana na nyinyi. Kwa kala mzuri kwamba kuna
alaina ahaqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almali, wakaona ufalme kigezo ni mali.
wa nahnu haqqu bil mulki minhu
Qala inna Allaha astafahu alaikum, Allah amewachagua, amewachagulia hiyo nakiba hiyo, istafahu, inna Allaha astafahu wazadahu bastatan fil ilmi wal jism, akamzidishia yani ukubwa na ilmu.
istafahu alaykum. Istafahu alaykum wazadahu bastatan, wa mwili na ilmu.
Kwa hiyo manake bastatan fil ilmi wal jismi manake ni afya. Kwa hiyo kuna siri vile vile, kiongozi anayechaguliwa yatakiwa awe ana afya,
Baadhi ya, lakini kuna wengine pia wamekwenda katika sehemu kubwa, sema awe na afya pia awe na mwili mkubwa, awe na haiba yani ya mwili. Yani unaweza kuwa ndio una afya lakini una mwili kama wangu mimi.
si ndio hiyo? Awe na haiba kwanza. Umeshasikia?
Na
Ukiangalia mitume wote takriban walikuwa wana umbile la haiba.
sawa sawa.
Lakini sasa wewe hata kama mwembamba, kama ashakuchagua Allah ndio kuwa yenyewe hiyo, pengine ni rajulun hazim madhubuti.
Allahu Allahu
Sasa kwani wewe waona hujachaguliwa viongozi, huoni uko kwenye bayinati hapa nawe watawalia. Kwa hiyo kuna kitu ambacho amekupa Allah mpaka ukaingia hivyo.
Allahumma amin. Waja'alakum mulukan. Alafu aya inamalizikia sema
Na hadithi ya msema inasema almu'minu la yahqiru nafsahu, mu'mini hajidharau mwenyewe.
sawa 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 sawa.
Maadamu umepewa basi ushapewa na Allah, kwa hiyo utakuwa mkubwa hivyo hivyo sana, useme alhamdulillah.
Na watakiwa umshukuru mwenyewe. Na watakiwa Allah umshukuru. Alhamdulillah.
Naam.
Allah akamalizia katika aya ya 20 ya kwamba waatakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin.
Ahada min alalamin.
Inaonyesha hawa watu walikuwa na utukufu mkubwa sana kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wewe uletewe
Allah akakupeni vitu ambavyo yani hapa mpaka Mwenyezi Mungu yani
nani aliletewa kitu ambacho kishaandaliwa kicho chenyewe cha kubali kikuona wewe wakikamata.
Mashallah.
Manna wasalwa.
Allah.
Salwa ni ndege tunaita atairu sumani, si tunaita makware. Makware kwetu yana mbio kweli kweli, lakini ilikuwa mbele ya Wanaisraeli kware likimuona katika ule uwanja wa tii, basi kware lajileta lenyewe mata tu.
Ndo kwale kumbe ile sala kumbe ndo kwale. Kweli.
Ndege sio?
Ndege lakini kuna ndege aina ya kwale.
Sisi kuna wanaofanana na kware wadogo waitwa kerengenje.
Na kerengenge.
Lakini pia hii katika hiyo hiyo atakum maalam yote ahada min alalamin. Fikiria pale Firaun alipotaka kuwaangamiza na kuwakimbiza pale Misri. Nini kilitokea kwenye bahari? Bahari ilipasuka ikawa vipande viwili.
Pasuka.
Ilitokea wapi hiyo? Lam yuti ahada min alalamin.
Min alalamin. Kwale kuna neema nyingi ambazo wamepewa.
Neema nyingi.
Unajua hapa baada ya kutaja waja'ala fikum anbiya waja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahada min alalamin. Yani kuna baadhi ya ikhtisasat walizopewa na Allah watu moja wapo vile kuuawa na kufufuliwa.
Inna ma'i rabbi sayahdi. Lakini kwa sasa hivi iko walichopewa ambacho watu wengi hawana.
Nini?
Wana akili kali sana. Nikwambie chengine, wana uwezo akitaka kukuangamiza akuvumilia muda mrefu, akumaliza kidogo kidogo tu, hata huamki. Na watu wengi hawawezi, kwa sababu siri ya mafanikio ni kuweza kumvumilia mtu. Mimi nitawapeni mfano, naingia kwenye mambo ya kijamii. Ili uishi na mke vizuri ni kupewa uwezo wa kuvumilia, kwa sababu pale akiingia yaweza kuwa waona hakupendi kwa sababu hajakuzoea, na wewe umeshindwa kumvumilia. Na ndio maana ukakuta ile maudhui ukaamba talaka ni nyingi, kwamba hawezi kuvumilia. Sasa wao uwezo huo wanao sana. Kwani wafikiria vipi unaona wao wameweza kuutawala ulimwengu?
Muda umetupa mkono, nikupewa sekunde 10, 15 inshallah. Naam.
Sasa hivi vitu wao wamepewa mno, sisi tumekosa. Sisi tuna haraka kweli kweli. Mke wakaa naye kwa kumvumilia mpaka afanana na wewe sura, pia waambia ndugu yako au ni mkeo.
Allahu akbar. Jazakallahu khaira Sheikh. Mashekhe jamani, muda umetupa mkono. Tukamilishe kipindi alafu tuweze kumwaga ndugu yetu inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu biidhnillahi taala. Tutakutana kwenye kipindi kijacho na tutaanza kwenye aya ya 21 katika Sura Al-Maida, nikiwa na idadi ya mashehe kama ambao umezoea kutuona insha Allah. Dumtum ala khair wa barakallahu fikum. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi.
Yani mtu ni muwezaye alielekea kwenye njia, ndugu yangu, mimi mwenyewe na ndugu.
Ni mimi.
Sasa ikitokea mengine tena, haya ni mambo mengine. Na pia alipokwenda akaamua na wale watu, lakini Allah alimpa nguvu, akamwambia inna ma'i rabbi sayahdi.
Sayati.
Yeye mwenyewe akasema inna ma'i rabbi, mimi katika hili ninaye Mola wangu ataniongoza tu.
Sayati.
Na ndio maana alikwenda kwa Firauni kwa nguvu zote.
Mashaallah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
مجددا أحييك بتحية إسلامية الخالدة. السلام عليكم.